China yalegeza masharti ya kudhibiti maambukizi ya korona baada ya maandamano kuchacha nchini humo. Italia yatangaza hali ya hatari baada ya maafa ya maporomoko ya ardhi. Na vikosi vya Somalia bado vyapambana na wapiganaji wa Al-Shabab kwenye hoteli moja mjini Mogadishu. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka wananchi wake wajitayarishe kupita katika kipindi kirefu na kigumu cha msimu wa baridi wakati Urusi ikiendeleza mashambulio. Zelensky ametoa tahadhari hiyo katika hotuba yake ya jana usiku kwa njia ya video. Amesema madhali Urusi inayo makombora haitaacha kufanya mashambulio na kwamba Urusi inatumia kipindi hiki cha baridi dhidi ya watu wa Ukraine. Rais Zelensky ameeleza kuwa majeshi ya Ukraine yanajitayarisha kuyakabili mashambulio ya Urusi kwa kadri yatakavyoweza. Gavana wa kijeshi wa jimbo la Kherson ameripoti kwamba majeshi ya Urusi yaliishambulia kwa mizinga sehemu ya kusini ya jimbo hilo zaidi mara 50 mwishoni mwa wiki iliyopita. Beijing. China imelegeza taratibu za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kwenye baadhi ya maeneo, lakini imesisitiza kwamba itasonga mbele na sera yake inayolenga shabaha ya kuzuia maambukizi yote. China imesisitiza hayo baada ya baadhi ya waandamanaji wanaopinga sera hiyo inayowazuia mamilioni ya watu majumbani mwao kumtaka rais wa nchi hiyo Xi Jinping ajiuzulu. Hata hivyo, serikali ya China haijasema lolote juu ya malalamiko ya waandamanaji dhidi ya chama tawala cha kikomunisti, na wala hakuna kauli rasmi iliyotolewa na serikali juu ya watu wengi waliotiwa ndani baada ya polisi kutumia vipulizo vya pilipili kuwashambulia waandamanaji kwenye mji wa Shanghai na kujaribu kuwabana waandamanaji kwenye miji mingine ikiwa pamoja na mji mkuu Beijing. Hadi leo Jumatatu, China imeorodhesha watu wapatao 40,347 ambao wameambukizwa virusi vya korona.